Gilly Bonny Online TV. Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki.
Kilosa oye! Leo pia tumekuja kwa shughuli ya kufungua, kuweka jiwe la msingi la barabara inayounganisha hapa Kilosa kilomita 24 kuunganisha na barabara inayoenda Dumila. Yametolewa maelezo hapa. Kwa ufupi, mimi sifurahishwi na kazi ya makandarasi hawa hata kidogo, sifurahi. Na mimi ningekuwa wewe Waziri Kamwelwe, hawa makandarasi wasingekuwepo. Haiwezekani mtu mpewe kilomita 24 mpaka sasa ni zaidi ya mwaka. Hata kama wanajifunza, maana yake si wameshindwa kujifunza, wanaofanya kazi. Mwezi wa kwanza hujajifunza, mwezi wa pili hujifunzi, mwezi wa tatu hujifunzi. Umeoa mwanamke, siku ya kwanza hajui kupika ugali, siku ya tano hajui, mwezi, mwaka. Au hata mwanaume amekuoa hajui kupika ugali vizuri. Kilosa oye! Utakaa unamvumilia tu mama, unatupilia mbali. Nasema uongo wake na mama. Kilosa oye! Kwa hiyo makandarasi hawa hawanifurahishi hata kidogo. Sasa nakuomba waziri pamoja na chief executive wa TANROADS, nataka sasa huu mradi ubadilike, na nawapa mwezi mmoja kazi zianze kufanyika. Wafanye kazi usiku na mchana. Makandarasi hao wako wapi? Simameni tu. Watu wenyewe vifua vikubwa vikubwa, lakini kazi hazifanyiki. Simameni watu wawaone wote. Haiwezekani tuamue kuwapa wazalendo kazi halafu kazi zifanyike kiovyo hivi. Nataka makandarasi ninyi mko ni group contractors, si ndio? Na ni local contractors, mbadilike kuanzia leo. Ni lazima tufike mahali tunapotekeleza miradi ya ndani, local contractors wafanye kazi zinazostahili. Ninawaambia hili kwa uwazi. Pita siku moja mimi mwenyewe nikikuta hakuna kazi zinazofanyika, mnaondoka ninyi na waliowaweka kazi. Kama ni waziri naye anaondoka, chief executive naye anaondoka. Kaeni, hii message sent and delivered. Nchi hii hatuwezi kuendelea kutetea wazembe. Makandarasi wazalendo wamekuwa wakilalamika kwamba kazi hawapewi, wakipewa kazi hawafanyi. Hatuwezi tukaendelea na utaratibu huu. Kwa hiyo naomba Chief Executive Mfugale pamoja na wewe waziri na watendaji wote na regional manager wa hapa Morogoro, yuko wapi regional manager? Simamieni hawa usiku na mchana. Pesa ipo, kaeni tu. Kama ni certificate wanadai, wapeni. Wananchi wa Kilosa hawawezi kila siku wanapita kwenye vumbi. Wilaya imeanzwa mwaka 1910 na mitume wote wamekuja, wao wako kwenye vumbi, wanasubiri mpaka mtume gani?
Miaka 113 tangu wilaya hii ilianzishwa, hapa Kilosa hakuna lami. Lami nyingine ya kilomita 10 nilibandika bandika nikiwa waziri, nayo imekwisha, imekuwa na machongo chongo tu. Nataka hii itengenezwe, lakini nataka pia muanze kufanya feasibility study na detailed design. Tuanze kutafuta pesa za kilomita 70 zilizobaki mpaka Mikumi. Wananchi wa hapa wawe wanazunguka tu, wanapita. Anatoka Mikumi Muhehe anapita huku. Anasema kamwene mnogage ndi mnofu makasi, ukinionaga nimenyamaza angusa tu dhambi zako mwenyewe. Anaangukia kwenye lami. Haya ndiyo maendeleo ninayoyataka. Nataka niwaambie ndugu zangu watendaji wenzangu, katika kipindi changu hamtafurahi sana, kwa sababu hata mimi sipati raha. Ukipata raha katika uongozi, maana yake hufanyi kazi. Ni lazima tuteseke kwa ajili ya wananchi hawa. Ni lazima tuteseke kwa ajili ya kutatua kero za hawa. Nimeambiwa hata mkurugenzi wa hapa naye ana matatizo. Ajirekebishe. Siwezi nikamtumbua mbele ya askofu. Madhambi yake anayajua. Ameuza eneo kule, kikao kikakaa siku hiyo hiyo na mkataba akasaini siku hiyo hiyo, akauzia kampuni ya Wachina. Ninaambiwa yeye alisaini kwa shilingi milioni 225 ndizo akaziingiza kwenye akaunti. Kwa taarifa za pembeni wanasema ziliingizwa milioni 400. Niliagiza hospitali ya Dumila yaliyokuwa majengo ya TANROADS yaanze kuoperate kama hospitali. Ninaambiwa inasuasua. Majengo tumeyatoa bure, wananchi wanahangaika madawa. Majengo yalijengwa na serikali, hakuna kinachoendelea pale. Na kuna majengo mengine kwa barabara ya kuelekea. Ninawaomba ndugu zangu viongozi, hebu badilikeni. Ukiteuliwa ukajua uwezo ukafanya kazi, achia. Na DC wa Kilosa, na wewe jirekebishe hivyo hivyo. Sitaki kuwaficha ndugu zangu, taarifa ninazo za kutosha. Mkarudi kutatua matatizo ya watu. DC ameenda Kibamba kule, ukawaanza kuwazuia watu iji kwenye shamba, ukaenda na polisi, mashamba yenyewe yamemilikiwa na wageni. Badala ya kuwatetea watu wako, unatetea mtu ambaye humjui hata alizaliwa kijiji gani. Tanzania oye! Kilosa oye! Kwa hiyo tukatatue kero za wananchi. Hicho ndicho nawaomba. Mna uwezo mkubwa, kafanyeni haya. Tukazimalize kero za wananchi. Serikali tunapohangaika kutumia trilioni 6.0 almost 5 kwa ajili ya kujenga miundombinu hii, ni kwa ajili ya kutengeneza Tanzania mpya na kujenga uchumi wa Watanzania. Taifa hili ni kubwa.
Tumechoka kila siku kuzungumza sisi masikini. Tanzania ndiyo ni ya pili katika Afrika kwa kuwa na ng'ombe na mifugo wa kutosha. Wafugaji hatuwapi maeneo ya kufugia, tunabaki kuwafukuza kana kwamba hatupendi ng'ombe. Lakini ni kwa sababu sisi viongozi katika maeneo yetu tumeshindwa kutengeneza mazingira kwa ajili ya kuwaimarisha hawa wafugaji.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyutu Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0654 773967 au 0687 830405.
Gilly Bonny Online TV.